Heri ya mwaka mpya 2020. Tumeuona Mungu ni mkubwa, mambo yanaendelea kama kawaida. Wengine walikuwa wanasubiri mwaka mpya uanze, waanze kutoa mabomu yao ambao walikuwa wameyahifadhi, akiwemo Ommy Dimpoz ambaye katika kuanza mwaka mpya 2020 ameshare picha tata zinazomuonesha akiwa pamoja na Nandy. Hizi ni picha ambazo zinaonekana kwa haraka haraka kama music video fulani ya collab ambayo ameifanya. Miongoni mwa hizi picha zinamuonesha Ommy Dimpoz akiwa amevalia nguo hizi pensi fulani hivi pamoja na jacket la njano, Nandy akiwa amevalia gauni hilo unaloliona hapo ambalo unaweza ukaona ndani jeusi fulani hivi, na wakicheza kwa huku Nandy akiwa amemgusishia kabisa wowo lake bwana Ommy Dimpoz katika ile sehemu yenyewe kabisa pale, unaona akiwa amemgusishia pale. Sijui kama Ommy alitoka salama siku hiyo, na Ommy anaonekana kama kushangaa hivi, wapo katika mto fulani hivi wakifurahia kitu, na hii inaonekana kabisa ni kwamba ni music video. Katika picha hizo Ommy Dimpoz hajaandika kitu kikubwa zaidi ya kuandika tu Happy New Year na akamtag Nandy. Katika picha zingine ambazo ziko tofauti kidogo, hapa wako beach na location inasomeka Mombasa hapa, ambapo Ommy Dimpoz kamkumbatia Nandy na Nandy kama anamrekebishia hivi kofia yake kama ile ya Kanda Bongoman, kama wapenzi fulani hivi wakiangaliana kwa mahaba kweli kweli. Na katika picha zingine Ommy akiwa amembeba Nandy, na huko katika background kunaonekana jamaa mwingine pia kambeba msichana mwingine kwa staili ile ile ya Ommy aliyombeba Nandy. Kuna mtu mmoja hapa nimecheka sana comment yake, amesema ulivyokamatia mpaka mishipa imekutoka, kwa jinsi ambavyo amemkamatia Nandy. Na Nandy unaweza ukaona kabisa pia hapa nguo yake hiyo ya ndani inaonekana hapo kwa nje. So hizi ni picha ambazo zimekwisha zua gumzo sana huko Instagram kutokana na zilivyo, lakini kwa haraka haraka sio rahisi kusema kwamba hawa wanaweza kawa na jambo zaidi ya kuwa wamefanya kazi, na hii inawezekana ikawa ni location wakishoot video yao. Tusubiri tuone hiyo video itatoka lini, lakini kuna kila dalili kwamba hii itakuwa bonge moja ya kolabo, na jinsi ambavyo Nandy amejiachia kwa Ommy Dimpoz. Na Nandy siku zote amekuwa akijiachia sana kwa watu wote ambao anafanya nao kazi. Angalia kazi alizofanya na Willy Paul, jinsi ambavyo anajiachia kiasi ambacho unaweza kuhisi kama wana uhusiano, lakini angalia vile vile akifanya kazi na Bill Nass ambaye of course ni mpenzi wake pale, ni vitu ambavyo vinategemewa, lakini Nandy ni mtu ambaye akiamua kufanya kazi kama hii anafanya kweli kweli. Nadhani ndio maana ni miongoni mwa wanamuziki waliofanikiwa sana kwa sasa East Africa. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.